Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama nilivyokuarifu, ukumbi wetu wa Kurunzi ya Jumanne hii leo, mgeni ambaye anatupambia ukumbi huu si mwingine ni Rigathi Gachagua ambaye anagombea kiti cha ubunge cha Mathira, na pia unamkumbuka kama nduguye marehemu gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua. Atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na azma yake ya siasa, lakini kabla ya hapo, hebu tuweze kupata taarifa moja kumhusu mgombeaji wa chama cha Jubilee eneo bunge la Mathira, Rigathi Gachagua ndiye anatupambia ukumbi wetu wa Kurunzi ya Jumanne hii leo. Rigathi ambaye ni nduguye marehemu gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua amelimbikiziwa sifa nyingi, zingine nzuri na zingine kali kwa wale wasiofurahishwa na kauli zake, haswa baada ya kifo cha kakae. Sasa leo atakuwa anatueleza zaidi kumhusu yeye mwenyewe na madai yaliyopo kumhusu. Kabla ya hapo, hebu tusikize baadhi ya kauli zake.
What is happening and is expected. Those who are guilty of various things that they did to the late governor are obviously ashamed to come. And they're just looking for scapegoats for why they will not be here. We want to tell them to feel comfortable to come if they want. Even if they don't want to come, it's okay. There's no problem. There's no coercion. It's not compulsory. And if 20, 30 people do not want to come, with 30, 40,000 people here, I don't think anybody will even notice their absence.
We beg you, the County Assembly of Nyeri, we plead with you, support Ambassador Wamathai. Give him support, genuine support. Pass a supplementary budget. Allow him to provide money for women. Allow him to do roads. Give him genuine support. Don't take him in circles the way you took my late brother. Support him genuinely so that this country can move forward. Because if Gachagua was not ill, and if this assembly had supported him fully, Nyeri would not be where it is.
Raphael Tuju has been talking with a lot of bravado, saying how well prepared he is with his team. But what we are seeing is a sham. It's very unfortunate.
Naam, ni kauli zake Rigathi Gachagua na yuko nasi hii leo. Asante sana kwa kuungana nasi.
Asante.
Habari ya Nyeri, Mathira?
Mathira iko sawa, lakini iko shida mingi. Kulikuwa na mvua kali sana, kwa mporomoko ya udongo. Nimetoka huku leo kujaribu kusaidia familia ambaye zimeathirika sana, lakini iko sawa na watu wako mzuri. Asante.
Na kinyang'anyiro ama tuseme kampeni zimeanza ama wewe unangojea mwisho wa mwezi kulingana na ratiba ya IEBC?
Sisi hatufanyi kampeni dadangu, si naendelea na kazi. Nimekuwa nikifanya kazi mwaka 5 na ninaendelea na kazi ya kawaida. Jana nimeshinda area ya Gathehu ambako tuko na familia zimeathirika. Leo nimekuwa shule ya upili ya Kanyama, nikatoka hapo nikaenda Gathogorero, nikatoka hapo nikaenda area ya Ihiga. Nikiendelea na huduma za kawaida. Wengine wanakuja kuomba kura kwa sababu wamekuja juzi. Sisi tumekuwa tukiendelea na hii kazi zaidi ya mwaka 5. Kwa hivyo sisi hatuna mambo ya kampeni, kuendelea tuna kazi. Ndio.
Kuna wengine hapo wanasema sifa nyingi kukuhusu. Kuna mmoja hapa anaitwa Mama Vic kutoka Karatina. Anasema watu wa Mathira tumeamua Rigathi Gachagua ni tosha, si mwongo, ni mcha Mungu na ni rafiki wa watu wote. Lakini kuna mwingine hapa anasema kuna wakati unasema Rigathi, kuna wakati ulikuja jambo baada ya rali yako ya kwanza na kutukana vijana kwa sababu ya kuchoma nguo zilizokuwa zimeandikwa jina lako, ukiwaambia jambo ni kisehemu kidogo tu hakikutishi. Unasemaje kuhusu hilo? Ni Njoki kutoka Karatina. Kuna wale ambao wanasema wewe ni mkarimu, kuna wale ambao wanasema una ujeuri. Ni gani ambayo ni ya kweli?
Dadangu, kuna watu ambao wananipenda na ni wafuasi wangu na ni wengi. Kuna wale ambaye wanipendi na ni wapinzani wangu. Kwa hivyo lazima upate maneno tofauti tofauti. Kuna wale wanasema wewe uko sawa sawa, kuna wale wanasema wewe ni mjeuri, lakini ukiangalia vile uchaguzi umeenda, wale wengi wako na imani na mimi kwa sababu mimi ni mtu mnyenyekevu. Na huyu mama Viki amesema ukienda ulize makasisi, ulize mapadre, ulize Wakristo, mimi ni mtu wa kawaida na ninanyenyekea sana mbele ya Mungu na mbele ya watu ya Mathira na watu ya Nyeri.
Naam.
Na niko na tabia ya kukaa na watu, kukaa na kina mama, kukaa na vijana, na hata vijana kama hawa ya Jambo tulizungumza na hawa. Ilikuwa ni ile hali ya mchezo. Unajua hivi vijana tunaelewana vizuri sana. Sasa wengine wanachoma t-shirt, Mimi nauliza hao sasa, hata mkichoma hii t-shirt na ilikuwa ni yenu ya kuvaa, mtakaa namna gani? Sasa hii nguo mngeweka tu uchaguzi ukikwisha, kwa sababu iko quality mzuri, muendelee kuvaa. Na baadaye hiyo vijana walikuja, tukakaa, tukacheka, tukaelewana.
Aha.
Ndio.
Na pia kulikuwa na hili suala la ni kana kwamba ulikuwa na hasira na wawakilishi wodi katika kaunti ya Nyeri haswa baada ya kifo cha kakako. Labda unaweza kutueleza zaidi kama hiyo hasira ilitokana na nini na kama hivi sasa imepungua?
Dadangu, sikuwa na hasira hata yote. Nilikuwa na majonzi, tulikuwa naomboleza, na ukweli ni kwamba hao ma MCAs walisumbua ndugu yangu kiasi na walimsumbua bure, kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi vile inatakikana, lakini kazi yao ilikuwa ni fitina, porojo na kufanya kazi kuwe ngumu. Na ujue mambo hii ni ya ukweli vile nilikuwa nasema. Kati ya hiyo watu 30, 28 wamefukuzwa wameenda nyumbani na watu ya Nyeri.
Kwa hivyo unaona wamepata kiboko chao
Kabisa kabisa. Na tulisema, tukasema wewe utalete fujo, utalete furugu, utalete fitina, utazuia kazi kuendelea Nyeri. Watu ya Nyeri wanataka kazi iendelee. Na ndio wakasema chuma cha hii watu iko motoni. Hata waliniambia wachana na hii watu, usikasirike. Sasa uchaguzi tuliofanya, kati ya MCAs 30, 28 walifukuzwa, wakaambiwa waende nyumbani Katika kura ya mchujo.
katika kura ya mchujo.
Kwa sababu wananchi wa Nyeri hawataki hii maneno, wanataka amani, wanataka watu waelewane ndio wafanyiwe kazi.
Naam, lakini baadhi ya hawa wawakilishi wodi walikuwa wanahisi wakati ambapo ndugu yako alipokuwa anaugua ni wewe ulichukua usukani badala ya kumwachia naibu gavana ambaye ndio gavana wa sasa Samuel Wamathai.
Dadangu, hiyo ni uongo, kwa sababu utachukua kiti namna gani ya mtu ambaye ako kwa ofisi? Mimi bado chaguliwa. Gachagua ni ndugu yangu na tulipendana sana, na mimi mwenyewe niliongoza kampeni zake. Ile iliyokuweko ni kwamba akiwa ndugu yangu ambaye nilimpenda, hawa watu walipoanza kumpiga na alikuwa anaugua, nikachukua jukumu la kumtetea na nilifanya vile natakikana, kwa sababu huwezi wacha ndugu yako akiwa ameugua. Mimi nikakuwa ninajibu hii watu moja kwa moja na nikang'ang'ana na hawa mpaka wananchi wakawaelewa. Sasa ndio walikuwa wananichukia kusema huyu ndio anatawala Nyeri, mimi bado enda Nyeri. Na tena huyu alikuwa deputy governor wa Maathai, sasa ndio governor. Hakulalamika. Kama kungekuwa na shida yoyote, kuna yule ameenda amechukua mamlaka yake, amechukua ofisi yake mwenyewe, angelalamika. Kazi ilikuwa inaendelea mzuri. Na kama huko kwetu Mathira, hawa ma MCA walikuwa 5, wale walikuwa na shida na governor Gachagua marehemu, na wote wamefukuzwa. Walikuwa na shida kwa sababu walipokataa kufanyia wananchi kazi, kwa sababu hangekaa na governor kufuata mambo yatu ya Mathira. Nikachukua hilo jukumu. Nikafuata mabarabara ikajengwa. Nikafuata maji huko Iriaini pahali naitwa Gatondo ikakuja. Nikaenda pahali naitwa Gathehu nikafuata dispensary ikakuja. Nikaenda pahali naitwa Rori nikapata mifereji ikakuja. Mabarabara imejengwa kila pahali. Kwa hivyo mimi nichukua nafasi hiyo ya kutetea watu ya Mathira kwa sababu hakuwa na mtetezi.
Naam.
Mjumbe ya area hiyo Peter Weru alikuwa pia hataki governor.
Kwa nini basi wakati huu husimamii ugavana? Mbona umeamua kutaka kung'ang'ania kiti cha ubunge wa Mathira?
Mimi wananchi wa Nyeri, ndugu yangu walipoaga waliniuliza nigombee kiti cha gavana, na wakasema wewe tunaona uko na damu ya ndugu yako ya kufanya kazi na wewe ni shujaa na tunasikia ile kazi umefanya Mathira kama hujachaguliwa. Tungetaka uwanie kiti cha ugavana wa Nyeri. Watu ya Mathira wakaniambia hapana, tulikuwa na maagano na wewe kabla gavana kuaga usimame kiti cha ubunge cha Mathira. Na tungetaka utufanyie kazi Mathira kwa sababu ni kazi mingi sana natakana kufanywa Mathira. Mashule yetu iko mbaya, hakuna maji, hakuna barabara, iko shida mingi. Na wakaniambia ukienda Nyeri ukuwe gavana utatuacha vile ndugu yako alituacha na tutaumia. Tungetaka kwanza utufanyie kazi mwaka 5. Ukifanya kazi mwaka 5, tukiangalia tuone imetosha, tutakupatia nafasi uende upiganie ugavana kama unataka 2022. Na kama haitakuwa imetosha, tutakupatia mwaka ingine 5, kwa sababu hii kazi ya Mathira tukiangalia ni kazi mingi. Na mimi mwenyewe nimeangalia hata hii kazi siwezi maliza na mwaka 5.
Naam.
Kwa hivyo hata mimi siwezi enda hiyo maneno ya gavana 2022. Ningetaka nipewe kazi na watu ya Mathira ya mwaka 10.
Kwa sababu kazi ambayo inatakana kufanywa Mathira ni mingi na hawezi malizika na mwaka 5.
Na kuna mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anasema sisi watu wa Mathira tumeamua kumpa kijana barubaru George Wathitima. Na kuna makasio kwamba katika eneo bunge la Mathira huwa ni kama wanapiga kura tofauti na yale maeneo bunge mengine ya kaunti ya Nyeri. Je, una wasiwasi wowote kuwa huenda ukashindwa na hawa wengine?
Sina wasiwasi yote kwa sababu uamuzi ni watu ya Mathira na ule uamuzi watafanya tutauheshimu. Wakiamua ya kwamba Rigathi Gachagua kwa ile kazi ambayo amefanya anatosha kufanyia Mathira kazi, nitaendelea na hiyo kazi. Wakiamua ya kwamba kuna mwingine ambaye anafaa zaidi, sio Rigathi Gachagua, nitatosheka kwa sababu hii uamuzi ni wa raia, ni wa wananchi, na huwezi lazimisha wananchi vile wanataka. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi yoyote. Mimi mwenyewe nilifanya kazi mwaka 5 na sikusema nitasimama. Wananchi wenyewe ndio walikuja wakaniuliza wangetaka nisimame mbunge wa Mathira niwafanyie kazi. Kwa hivyo sioni vile wananchi wanakuja waniite alafu waniangushe. Hapana. Na kwa sababu kama ni huyo kijana wanasema wanamtaka, ako pia na wafuasi yake na lazima tuwapatie heshima kwa sababu hakuna mtu hana wafuasi yake, lakini uamuzi itakuwa nani ako na wafuasi zaidi.
Naam.
Na hiyo itaamrika tariki 8 mwezi wa 8.
Naam, unaonekana umefurahishwa na kuwa ulipata tiketi ya Jubilee kuwania wadhifa huo, lakini katika awamu ya kwanza ya kura ya mchujo ulionekana kuwa ulimponda sana Raphael Tuju.
Kabisa.
Hivi sasa unaweza kusema umeridhishwa na kazi yake?
Siku ya kwanza tulisikia vibaya kwa sababu alikuwa amesema amefanya mpango kabambe, alafu mpango ikakuwa si mzuri. Lakini Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta alikuja na akaomba msamaha kwa watu ya Jubilee na akaeleza ya kwamba watu walijitokeza zaidi kuliko vile walikuwa wametarajia, na tukaelewa. Na uchaguzi wa siku ya pili tarehe 26 ilikuwa imepangwa mzuri, tunaweza kusema 90% ilienda mzuri, imesimamiwa mzuri, makaratasi iko ya kutosha, ulinzi iko ya kutosha, watu ya kusimamia wako wazuri, kuhesabiwa kura imefanyika mzuri, matokeo iko mzuri. Kwa hivyo tunasema tuko na furaha, na mimi nafurahia kwa sababu mimi nilikuwa nimesema nikikosa tikiti ya Jubilee sitaenda chama ingine, nitarudi Nairobi, kwa sababu mimi ni rafiki ya Uhuru Kenyatta na mimi ninamwamini kwa sababu ninamjua na ninampenda na ninajua mipango yake. Na mimi ningetaka kuwa mheshimiwa ya Mathira kama niko kwa tikiti ya Jubilee ya Rais Kenyatta, kwa sababu ningetaka kuja bunge nijiunge na Aden Duale kutetea Rais Kenyatta, kwa sababu Duale mimi namtambua na ninampenda na ninamheshimu kwa kazi amefanya ya kusaidia Uhuru Kenyatta, ya kusaidia Jubilee. Lakini nikiangalia wajumbe ya kwetu hata ndio tumewafukuza, hakuna kazi wanafanya.
Hebu tuzungumzie swala hilo. Karibu viongozi wote wa maeneo bunge ya kaunti ya Nyeri isipokuwa tu Kanini Kega peke yake ndio aliweza kuibuka mshindi katika kura ya mchujo.
Ndio kabisa.
Swala hili labda unaweza kusema nini kuhusiana na jinsi ambavyo baadhi yao wale ambao waliangushwa katika kura ya mchujo walihisi kuwa kulikuwa na mwingiliano kutoka kwa wakuu wa serikali?
Hakuna kitu kama hiyo dadangu, wacha nikueleze ukweli. Kulikuwa na kifagio kali ya kufagia viongozi ambaye wamepotea mwelekeo. Hao viongozi walitoroka raia, walitoroka Nyeri, walikuwa nakaa Nairobi. Wakiitwa kanisani hawakuji, wakiambiwa kuna mtu ameugua iko harambee ya kusaidia mwananchi aende hospitali hawakuji, wakipigiwa simu wamesima, wakija na magari wamepandisha vioo. Hawa viongozi tena walikuwa na fitina mingi na fujo. Uliona hao ma MP wamefukuzwa siku moja, wameandamana Nyeri kupiga filimbi kwenda kuvuja ofisi ya gavana. Wananchi wanauliza, hii kazi ndio tulichagulia hao ma MP ama kazi ni ya maendeleo? Hawa wamefukuzwa na wananchi. Wanajaribu kuingilia Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, waziri wetu, ati yeye ndiye amesema wafukuzwe. Mwangi Kiunjuri hana kura ya Nyeri, kura yake ni ya Laikipia. Hata kama angekuwa na kura ya Nyeri ni moja. Wananchi wenyewe ndio wamefukuza hawa watu. Na hawa watu wasifikirie wananchi ni wajinga. Hata wakijaribu kusema ati Mwangi Kiunjuri ndio ameingilia, wanajua ni wananchi wamewafukuza, na wale watatoroka waende independent.
Naam. Naam.
Wakija tariki 8, wembe ni yule yule tu, hakuna kitu tabadilika. Hao wamekosa kufanyia wananchi kazi, wamelete fujo, wamelete fitina, wamekuwa wanakosa kusaidia Uhuru Kenyatta. Unakumbuka dadangu, na ni kitu moja imefanya tufukuze hao ma MPs. Siku President Kenyatta alilete Dr. Monica Juma bunge apitishwe kuwa katibu wa baraza la mawaziri, hawa ma MP wa Nyeri walimwangusha, na hao tulikuwa tumewatuma bunge kusaidia Rais Kenyatta, na ndio tumewachapa kiboko. Kwamba wewe usikii vile Rais Kenyatta anasema utakuwa mashakani.
Haya, kuna mmoja hapa hajasema jina lake na ametuma arafa kwa Lugha ya Kiingereza nitaisoma hivyo hivyo. Anasema, "Why sabotage Mathira water project so that the sitting MP should be fought politically for your own benefit and not Wanjiku to benefit?" Ni kweli kuwa ulitatiza mradi?
Hiyo madai ilikuweko leo. Kulikuwa na shida pande ya Tetu. Mimi sitoki Tetu, sina ushawishi wowote katika sehemu ya Tetu. Vile imekuwa ni kwamba mheshimiwa ya kwetu, Mheshimiwa Peter Weru, aliahidi watu ya Kirimukuyu atawapatia maji mwaka wa 2014. Akakuja akabadilisha akasema mwaka ya 2015. Akabadilisha akasema mwaka ya 2016. Amedanganya hii wananchi mwaka 4. Hii wananchi wamejua uongo yake. Siku tumesimama uchaguzi ilipigwa kura 58,000, wamempa kura 800 kwa sababu ya kuwadanganya. Sasa yeye anatengeneza Kiswahili ya kusema hii maji nilijaribu kulete ni Rigathi anazuia ikuje. Sasa nakuuliza dadangu, mimi niko na ushawishi Mathira, Tetu, na ndio shida imetokea, watu wameenda huko wamekataza maji kupita. Na argument ya watu ya Tetu wanasema hii maji ni sawa inaenda Mathira, lakini kabla iende Mathira sisi wenyewe tupate maji. Na ukisikiza hiyo argument ni argument ambayo iko na unaweza fuata, na lazima Mheshimiwa Weru akae chini na watu ya Tetu wakubaliane.
Naam.
Hii maji inaenda Mathira, watu ya Tetu watafaidika namna gani?
Naam.
Mimi siwezi ingilia maji ya Mathira, mimi sina ushawishi yoyote upande ya Tetu. Kwa hivyo mheshimiwa kama alipigiwa kura na watu 800, asilaumu mimi, ajilaumu yeye mwenyewe kwa sababu ameshindwa kufanyia hii watu kazi, amewadanganya mwaka 3 atawaletea maji. Sasa imebaki mwezi 3 ndio atawaletea.
Naam.
Asiingilie mimi.
Wilfred Mutisia kutoka Nairobi anasema, Gachagua, please fuata nyayo za marehemu, Mungu ako nao, ako nawe, sio wakupendao wote, Mathira ni yako. Kuna mwingine hapa anasema, mwambie Gachagua aache kudanganya watu peupe, hakuna barabara amejengea wakazi wa Mathira. Mbona anaongea kuhusu barabara alizojenga ilhali anasema Mathira hakuna barabara?
Mimi sijajenga barabara, nimesema nimefuatilia. Na nimefuatilia barabara, na huyu ni mtu anakaa Nairobi. Hawezi jua mambo ya mashinani.
Huyu ni mwingine, huyu ilikuwa ni mwingine.
Ukienda mimi nasema ukisikia mtu anaongea namna hiyo, hawa ni wale watu nakaa Nairobi, watu ya social media, watu ya Twitter, watu ya Facebook. Ukienda leo pahali inaitwa Kiriko B na Kiriko A katika General China area, iko barabara zinaendelea kujengwa. Ukienda pande ya Daroini, uende pande ya Gatundu, ziko barabara zimejengwa. Ukienda pande ya Gatung'ang'a, pahali inaitwa Katunai, iko barabara imejengwa. Ukienda pahali inaitwa Kabiruini, pahali inaitwa Muteini, iko barabara imejengwa. Hizo barabara mimi ndio nimefuata.
Kwa hivyo umesimamia kuhakikisha kuwa zimejengwa, sio kuwa umezijenga.
Sasa wewe nimefuatilia, mimi siwezi jenga, unaweza jenga barabara, ni kufuatilia. Na hii mambo mingi tutafanya Mathira ni kufuatilia, sio ati wewe mwenyewe unafanya, ni kwenda kwa maofisi ya serikali na kufuatilia na kuona kitu imefanyika, na hiyo nimefanya.
Naam. Kuna mwingine hapa anasema, mheshimiwa unatosha, Mathira ina kahawa. Je, uko na mpango upi kwa wakulima wa Mathira na kahawa yao? Ni Peter wa Murang'a.
Hii mambo ya kahawa mimi naiogopa sana na sitaki kuingilia kwa sababu karibu iletee ndugu yangu shida. Yeye mwenyewe alianza mpango mzuri ya kutafutia bei mzuri kwa wazungu. Hawa watu wanaitwa coffee cartels wakaingilia, wakampiga, wakashikana na members of parliament, wakashikana na MCAs, wakatatiza hiyo shughuli ya kutafutia mkulima bei. Ndugu yangu alikuwa anataka kila mkulima apate 130 shillings per kilo. Alisukuma kutoka shilingi 30 mpaka shilingi 70 alipokuja kuaga dunia. Mimi vile tu ningeambia wakulima wa kahawa ni kwamba tutajaribu tukienda bunge kutafuta policies mzuri, kuziunga mkono ya kwamba mkulima apate haki yake, lakini kuingilia ile day to day operations ya kahawa sitaki kuingilia kwa sababu itanipaka matope, itaniletea shida kwa watu bure.
Lakini kama watakuchagua ni kwa sababu wanakuona kuwa unaweza kujipaka tope na kuwatetea.
Wanajua mimi nitajaribu niwezavyo, lakini nitajaribu ile kitu ambayo inawezekana. Hii vita ya kahawa ni kali na itakuwa ni viongozi wote, sio Rigathi Gachagua peke yake, kwa sababu Mukurweini iko kahawa, Tetu iko kahawa, Othaya iko kahawa. Wale ambao wote tutachaguliwa tuungane, tusiwachie mtu mmoja vile waliwachia marehemu Gachagua peke yake. Walimuondokea wakawacha peke yake, akapigwa sana na hiyo watu mpaka sisi wenyewe tukaogopa. Sasa tungetaka wale wote watachaguliwa kutoka area ambaye ziko na kahawa tuungane pamoja, tupambane na hii watu, tuone kama mkulima atapata haki yake.
Naam, asante sana Rigathi Gachagua ambaye ni mgombea wa kiti cha ubunge cha eneo bunge la Mathira kupitia chama cha Jubilee, ndio ametupambia ukumbi wetu wa Kurunzi ya Jumanne hii leo.
Asante.
Mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kwenye KTN leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Witi. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.